Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi, kuna Elijah Moseti kiongozi. Sijui leo watu watakula tu huko bure. Juu tumeona Mheshimiwa Owino hapa. Sijui watu walikuwa kwao kumenuka kitunguu leo ama hapana. So mimi najulikana kama MCO. Known as, nani ajui? The Kenyan Ambassador. So mimi nikiattack motion ya leo, nataka kuambia huyu msichana mwenye tulioa, in the first time sisi tumegundua ajui kupika, ajui kukaranga, atandiki kitanda. In fact, we are going to reverse the dowry. Sisi tunataka turudishe pesa zetu, huyu msichana akae kando. Na watu wenye natuambia Natembeya, watu wenye ameshakusanya kwa stage akiwaambia basi inakuja ambaye ni chama itupeleke sehemu fulani. Sisi watu wamekaa kwa stage wamechoka, mvua inakuja, hakuna gari, watu watarudi kwa manyumba, hakuna chama tawe, hakuna kitu. Sisi ukituambia this is the direction, leta bus tuweke ndani tupeleke nyumbani. That's number one. Number two, huyu Natembeya anasema anataka kuwa president. Natembeya bado yeye amekwama kwa payslip ya serikali. Sasa wachani hiyo payslip ya governor. Akuja tuambie anataka kuvai president afuatane na Ruto. Saa hii wakubishana na Ruto yuko na bado hajazaliwa. That is the point. Haya, kama kuna watu hawana smartphone tutachangia watu wengine hapa ndio waingie online waone vitu President William Ruto amefanya. Juzi tumeona tu speech ametoa huko nini Amerika. Mpaka saa hii ameproposiwa kukuwa chairman wa COM. Nani ajui hiyo? Kiongozi anafanya kazi na sisi tumeona hii barabara ya hapa, hii bridge saa hii watu wameleta vitu mzuri. Saa hii watu wataki kutoka kwa soko, soko jengo. Sasa watu watafanya nini? President anafanya kazi na sisi tunasema that is the direction we are following. Usituambie one term. Na mimi mtu kama Raila mimi najua vizuri. Raila, a point of
Hey, my brother Owino, what is disturbing you?
Wana speaker, wana Senate oye. Senate kutoka Migori anatudanganya hapa ya kwamba President wetu William Ruto alienda ng'ambo akatoa speech mpaka amechaguliwa kiti ya uchairman. Hiyo uchairman haisaidii wa Kenya. Na kitu kingine unasema twende online tuangalie project zenye rais wa nchi anafanya. Rais wetu wa Kenya kila anafanya ni kuua watoto wetu, kubeba watoto wetu akitupa kwa masiweji. Hakuna project hata moja yenye rais wetu ametufanyia hapa Kenya. Maisha imekuwa ngumu. Bwana Senate, kama una point ya kuambia wananchi, tafadhali kaa chini. Lakini huyu rais wetu wa one term amepoteza Wakenya. Hakuna kitu anafanya. Kuleta Gideon Moi na Raila si kumaanisha ya kwamba ataenda term ya pili. Hao wote wawili ni failure.
Honorable Owino, wewe ni kiongozi lakini saa zingine unakosa mwelekeo. Sisi tuliona wakati wa Uhuru players wetu wa Harambee Stars walikosa fare, wakakosa paka pesa ya chai, wakalala kwa kiwanja huko. Nani hakuona? Uhuru akitoka kwa ofisi, Kenya ilikuwa imebaniwa kwa FIFA. Nani hakuona? It was a point. Ilikuwa vizuri. Uhuru the same same Uhuru mwenye alikuwa kwa hii nini? Hii CHAN imeletwa. This is the first time tumeona mpira inachezwa Kenya. Kama Mheshimiwa Owino utaingia kwa online uangalie, this is the first time president amefanya kazi. Enda Galana Kulalu, angalia kilimo inaendelea. That is the point and that is the fact.
Just a minute. Let us have order. Let us have order. Let us have order. Let us have order. Oh, Mr. Owino, sit down. Sit down first. What is burning you? This one, you have something that's burning you.
Bunge la Wananchi oye! Sisi hatukatai walipea Harambee Stars pesa, lakini madaktari wanagoma na walimu, kwani hiyo pesa ni ya walimu.
Asante sana kwa hiyo swali. Ni swali imeletwa kwangu. Daktari akisema ongezee mshahara, Swali yangu ni moja. Yeye ameongeza caretaker na driver. Ameongeza mfanyikazi, ule mfanyikazi wake mwenye ako kwa nyumba. Huwezi tuambia tukuongeze pesa na wewe tunawaitanga house manager. Anaamuka saa 10, analala saa 5 na umuongezi mshahara, na driver anakaa kwa parking, wewe uko kwa hoteli na wasichana. Tunakataa hiyo. Watu kama hutaki kufanya kazi, watu point ni moja. Ongeza walimu mshahara, waongeze wafanyikazi wao. That is the point. Na hivyo ndio iko. Point of order, leta.
Point of order. Mama, what's disturbing you?
Bunge oye! Bunge oye! Walimu kwanza hawana hata pesa yenye Ruto aliongeza walimu na walimu wamegoma, hakuna hata shilingi yenye walimu wamepewa. Hiyo ni uongo kabisa, hata madaktari hawafanyi kazi. Wapi Ruto mnatuambia hapa Ruto anafanya kazi? Atafanya kazi je walimu wakose hata shilingi, hata shilingi nduru? Uongo.
Walimu wagani wamegoma? Walimu wenye wamegoma ni lecturer. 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 Walimu wa primary na high school wako shuleni. Yes. Lecturer ndio wamegoma peke yake. Yes.
Order, order the house. Nyumba imekuwa moto. Nyumba imekuwa moto. What is that disturbing you, Bwana Colleagues?
Bunge oye. As the clerk of the house, I want to advise the house. Let us stick to the motion. Yes. Who is a voter? Kuja sema mpiga kura ni yule amejisajili na anapiga nini? Kura. Enda point number 2. Unaona watapiga aje? Labda watapiga kura kwa sababu ya maendeleo ama kwa sababu ya hasira. Ndio tumekuwekea pale ufatanishe. Swali la tatu, mbona watapiga hivyo? Ni kwa sababu ya uchungu ya kupeleka muongo nyumbani. Kuja sasa hapa, who are likely to be retained? Kama unasema president atakuwa retained, unasema the president will be retained because of 1, 2, 3. And if you are saying the president is going home, unasema is going home because of 1, 2, 3. Sikatai, mko sawa. Ukifika pale, nimesikia watu wakisema Natembeya nani. Sasa hapo ndio tunakujia. Wanakuuliza, whom do you think can be elected for the first time? Hapo ndio unaweza sema Natembeya. Si ni kweli? Tuko pamoja? Tukuje huku. Who is likely to lose? Wewe unaweza tafuta mtu mwenye unaona ata lose. Kama ni president useme the president will lose. Reason, he gave us fake promises. Si ni kweli? Alafu tukuje hapa wanauliza what campaign narratives are likely ya mwisho to dominate across the political divide. Utasema nini? We are not contented with what the president has done. Ndio tunasema aende one term. Let us stick to the motion. Sawa sawa.
Thank you, thank you. That's the clerk can also help. Nakupa tu dakika sekunde 30.
Honorable Speaker, there are so many members, they have injected my points. Eh? I could allow you to increase my time, please. Honestly, because there were so many a point of order na zenye hazina mwelekeo. Mr. Clerk, I was very clear to the motion. I was just coming around. If I stick to the motion, kwanza tukiangalia mambo ya kutuambia ti Gen Z. Gen Z wa Mount Kenya wako nyuma ya mtu wao, kuna kingpin huko na kingpin bado wanavurugana. Gen Z wa Kisii wako nyuma ya mtu wao. Gen Z wa Western wako nyuma ya Natembeya, majority, wengine wako kwingine kwingine. Gen Z wa Nairobi wako na watu wao. Gen Z wa huko nini, huko inaitwaje, Ukambani wako nyuma ya Kalonzo. So ukituambia Gen Z eti watatoa, unapata mtu kama Gen Z wa Western ama Gen Z wa Kisii anasema eti sisi tunataka kumtoa. Hatuna formula. Nilisema na narudia, Wakutoa Ruto saa yuko. Mheshimiwa, thank you for making a conclusion. Wakutoa Ruto saa yuko, na hawa watu saa hii hata Gen Z ukienda kwa hii station bado watu hawajamisha kura. Mtu anapiga kelele kama mtu kama huyo jamaa wa comrade ana manifesto, anasemanga tu comrade, mara TB, mara tialala. Hiyo si point. Wewe tupatie kitu itafanya ung'oe Sakaja. Wa kwanza si tunajua Ruto ni two term, Sakaja anarudia na watu wengine wachomeke wasichomeke.
Hapa sisi tunajua kiongozi ni Sakaja juu ana feed watoto. Thank you.
Okay. Bado.